Loni, hapa ndipo nilipomhifadhi mtoto.
Basi mtoe. Vipi? Yuko wapi?
Nadhani kuna mtu kanizunguka. Kama mtoto nilimhifadhi hapa, au dadake kaja kumtoa.
Nani wa kukuzunguka wewe sasa, ikiwa mtoto ulimhifadhi ukiwa peke yako?
Naomba kitu kimoja, nenda nyumbani kamwangalie mdogo wake yupo au hayupo.
Basi sawa.
Huu sio mchezo kweli nafanyiwa. Emi, kuwa makini. Haiwezekani Loni kisa mtoto hayupo anaondoka hata bila kuniambia. Hapana, kuna kitu hakipo sawa hapa, na kama Laiti ananichezea mchezo, Loni atanitambua.
Haina haja ya kukuelezea, maana wewe mwenyewe umeshajionea watu wako walivyokuwa na roho mbaya. Ila mi nimekuleta hapa kwa sababu ya jambo moja tu. Nahitaji urudi nyumbani, sihitaji uendelee kubaki huku, kwa sababu ukiendelea kubaki huku utaendelea kupata matatizo. Sijui umenielewa?
Sawa dada, lakini baba alisema nikirudi nirudi na wewe.
Hapana, mimi siwezi kwenda kwa sasa. Wewe nenda kamwambie baba kwamba mwanao atarudi tu, maana kuna kitu nakifuatilia, kikisha kamilika nitarudi. Sawa?
Sawa dada, ubaki salama.
Haya mdogo wangu, kwa heri.
Alikulia chini ya miti mikubwa akizungumza na
Kafuka, nimekusamehe kwa sababu ya busara ya dada yako. Isingekuwa yeye nisingekusamehe kabisa. Na sitaki uje unikosee tena. Na kama ukifanya hivyo tena, sahau kuhusu msamaha kutoka kwangu.
Nafurahi sana kusikia hivyo mpenzi wangu, na kuahidi sitokuja kukukosea tena. Nakupenda sana Kasuku.
Nakupenda pia Kafuka, wewe ni asali ya moyo wangu.
Njoo basi.
Mapenzi si maneno, ni vitendo moyoni, ni kuvumilia maumivu na kubaki pamoja daima. Ni macho yakitabasamu, hata machozi yakitiririka.
Naomba nisikilize, tusisumbuane. Kama umemchukua mtoto niambie. Habari ya kunifanya mimi kama punguani sitaki.
Sasa mwenzangu, mbona unakuja hivyo? Yaani hauji kiustaarabu niulize vizuri. Huyo mtoto mimi nimemchukua saa ngapi? Ningekuwa nishamchukua mimi si ningekuwa nishaondoka. Mimi ninachotaka ni mdogo wangu ili niweze kuondoka zangu. La sivyo mimi siondoki hapa.
Hivi mbona nitoa akili mimi wewe? Mimi na Emi tumeenda paka sehemu ambayo alimficha huyo mtoto, lakini hakumkuta. Na watu wenye nguvu za ajabu ni wewe na Emi. Nani mwingine angeweza kugundua ambapo yeye amemficha kama sio wewe? Hebu nisikilize. Mimi nishachoka ya mambo. Kama ni wewe umemchukua mtoto basi sema. Nishachoka hii, nenda rudi bwana.
Wewe Roni, kwani una shida? Eh? Mimi si nimekuambia ningekuwa nimemchukua mdogo wangu, ningekuwa nishaondoka. Mimi ninachotaka ni mdogo wangu tu. Mbona kama tena unanibwatia mimi? Wewe nenda kwa Emi, nenda kaongee naye vizuri ili aniletee hapa mdogo wangu.
Hujamchukua eh? Sasa naomba nisikilize. Endapo nitagundua kwamba wewe ndio ulomchukua mtoto, utalipia huu usumbufu ambao unaupata sasa. Nenda rudi, halafu wewe ukiwa umekaa hapo unakula unashiba. Wewe nichekee tu hivyo hivyo, unafikiri mimi nacheka? Shwai ni bungani wewe.
Ila Roni bwana. Haya, ngoja tuone.
Unasemaje wewe?
Hivi unanipamia hapa unioni?
Wewe sio kila mtu unayekutana naye njiani ni wa kumjibisha unavyotaka. Umenielewa? Ili onyo dogo ninalokupa, ukirudia siku nyingine utajilaumu na nafsi yako. Na ukiona hii sura sehemu yoyote, naomba kimbia. Tumeelewana? Rudia wewe.
Hakutaka kuona kila aliyesogea alipotea kimya kimya. Vivuli vilimzunguka, macho yakawa mekundu, upendo wake ukageuka kuwa sumu. Hakuna wa kunisitiri, machozi yananitiririka. Nimechoka kuvumilia, nimechoka kuumia. Mbona dunia imenigeuzia kisogo? Nilitamani upendo, nikapokea majeraha. Nilitamani furaha.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, ila bado nasikia maumivu ya kichwa kwa mbali. Kwa vile naendelea kutumia dawa atakuwa sawa tu.
Mimi ninachokiona ugonjwa wako wa kichwa sio wa kawaida kabisa. Maana umetumia dawa nyingi sana mpaka sasa hivi na hakuna chochote kilichobadilika. Mimi naona yule mzee yupo nyuma hiki. Kwa maana siko jinsi alivyotishia mara mwisho alivyofika hapa. Na alisema lazima atalipiza tu. Kwa hiyo naona kama ndio njia ambayo ametumia kulipiza. Na kushauri kakangu, nenda ukamwombe msamaha yule mzee. La sivyo unaweza ukaishia kupoteza maisha yako hapa hapa.
Unajua unazidi kuniongezea maumivu ya kichwa. Au ndo kashakupenda tayari? Anakutumia wewe ili uje unilaghai mimi nikamwombe msamaha. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani mimi nitoe miguu yangu hapa nikamwombe msamaha yule mzee. Kwa kosa gani ambalo nimemfanyia? Eh? Yaani pamoja na kunifanyia mabaya yote yale, tena mimi ndo ninyenyuke nikamwombe msamaha? Au unamaanisha nini?
Sawa, ila mimi nilikuwa nakushauri tu. Kwa sababu sio kwa hali ambayo umefikia sasa hivi. Kama ndo maamuzi yako, baki na maamuzi yako. Ila mimi naona kilichonileta kimesha kuishi. Kwa hiyo nilikuwa naona tu bora niende nyumbani. Sasa nimejaribu kukushauri sana kwenda kumwomba yule mzee msamaha na hutaki. Kwa hiyo itakuwa ni vyema mimi niondoke.
Nisikilize. Mimi ndo nayoyapitia haya. Naelewa nini kinachoendelea kwenye mwili wangu. Kadri ninavyozidi kutumia zile dawa, mimi naona kabisa hali yangu inazidi kurejea. Wewe uelewi chochote. Nimekwambia atatumia hizi dawa atakuwa sawa. Lakini mimi kutoka hapa eti nikamwombe msamaha yule mzee ni kitu ambacho hakiwezekani na hakitawezekana. Na ukirudia tena kuja hapa kuniambia topic kama hizo, wewe na huyo mzee wako mtawachapa wote makofi.
Kwa mbishi hivyo hivyo. Ila kumbuka, mdomo uliponza kichwa. Haya maneno nayoongea leo, ipo siku utayakumbuka. Wakati ukiyakumbuka, muda utakuwa umeshaenda.
Ushaanza kuwa muhenga tena. Mdomo uliponza kichwa kivipi? Alafu mimi kakako. Sawa? Usinivunjie heshima. Na kubishana nawe sitaki. Nikiongea moja iwe moja. Anenda kanikorogee uji mimi.
Kila ninapotabasamu machozi hunifuata.
Mwenyekiti, umekwama wapi wewe mpaka umetoka hiyo ngeo? Labda mimi nikushauri kitu kimoja kama raia mwema. Hakuna mchawi ambaye amewahi kufanikiwa akamiliki magari, akamiliki majumba mazuri, hakuna. Sasa wewe mwenyekiti wetu, Kwa nini unaendekeza ushirikina? Na ikiwa unajua kabisa kwamba hakuna mchawi ambaye amewahi kufanikiwa, kwa nini usiachane na hivyo vitu?
Loni, huo mdomo huo, haki ya Mungu utakuponza. Na kama pua ilivyoangalia chini, na wewe muda si mrefu, haki ya Mungu utakuwa maiti wewe. La sivyo, nitakugeuza kwa mzukule. Una hamu sana la pumba wewe.
Kitu pekee ambacho unatakiwa usifanye ni kunitisha mimi, kwa sababu mimi sikuogopi. Na nimeshakwambia zaidi ya mara moja kwamba mimi siogopi vitisho vyako. Sijui umeelewa? Halafu hivi wewe nani alikuchagua kuwa mwenyekiti? Ulichaguliwa kweli na wanakijiji au uliwaroga wenzako ukapata madaraka? Kwa sababu mpaka leo mimi najiuliza, sipati jibu. Ni nani aliyechukua kura yake yeye akakupa wewe? Huyo aliokuchagua inawezekana akili zake hazikuwa timamu au wewe uliwapulizia dawa. Kwa sababu hakuna chochote ulichokileta kwenye kijiji hiki. Hatuna maji sisi, hatuna umeme, hatuna eneo lolote lile ambalo wewe tunaweza kukusifia kama kiongozi. We kiongozi gani? We kiongozi ama tapeli? We tapeli mchawi.
Aha, Loni, unafikiri nimesahau? Ngoja muda ufike, nitatimiza kile kitu ambacho nimeahidi mimi hapo. Sasa ngoja kwanza nyeshe, tuone panapovuja wapi.
We koma wewe. Na raundi hii kwenye uchaguzi huu hakuna mtu atakayekupa kura yake. Labda hao misukule ambao umewajaza kwenye nyumba yako ndio watakuchagua wewe. Mwangalie kwanza. Na huko ulikokwama kuanga huko, bora ungekufa. Kwani umetoka kingeo tu? Ungekufa tu moja kwa moja tukajua kwamba hatuna mwenyekiti hapa, tuanze uchaguzi wetu vizuri. Umebaki wa nini? Huna faida kwetu wala huna faida kwa Mungu. We ni wa shetani tu. Unakosea sana kuvaa hiyo bagashia.
Wewe mimi kunitukana mimi? Ngoja muda ufike tu.
Karibu.
Unanikaribisha siwe? Wewe unafanya nini hapa? Mdogo wako ushampata. Kwa nini uondoke?
Sasa mbona nashindwa kukuelewa? Huyo mdogo wangu hapo umemleta saa ngapi? Na kuuliza mdogo wangu umenikabidhi saa ngapi?
Kwa unajifanya uelewi eh? Sikia wewe binti. Naomba uandae mizigo yako. Mimi nataka nije nihamie. Rudi kwenu.
Na mimi naomba unisikilize kwa makini. Naomba umlete mdogo wangu hapa, kisha na mimi ndipo nitaondoka. La sivyo, bado nipo sana.
Wewe mbona unanichanganya? Mdogo wako pale hayupo. Kama hujamchukua wewe kamchukua nani?
Mimi mwenyewe nikuulize wewe, nani kamchukua?
Oh, sasa sikia. Naenda kufanya uchunguzi. Nikigundua umenigeuka, umemchukua mdogo wako afu unaniambia hujamchukua. Oya, sasa hivi hatupigani kwa uchawi. Mwendo huu. Sijui umenielewa? Aibu utaona wewe.
Hapo na bado utaendelea kuchanganyikiwa. Shenzi. Oh, wana wa ukaya wije chivine, oh, wakulu wa dado wije chivine, wana wa ukaya wije chivine, oh, wakulu wa dado wije chivine. Asiye awana wa igailo, chikudia vitama na findolo, oh, wana wa ukaya wije chivine, wakulu wa dado wije chivine. Sie awana wa igailo, chikudia vitama na findolo, oh, wana wa ukaya.
Ah, unaimba. Yaani umeenjoy kabisa, umekaa unaimba. Sijui ndo mapiano ya kwenu huko, maana najua huko kwenu ndo nyimbo ambazo mnazifurahia nyinyi. Sasa, yaani mimi nahangaika kwenye jua muda wote huku huku. Wewe umekaa tu hapo unaimba. Una furaha gani?
Ila Loni unanifurahisha. Ila unajua kuigiza.
Yaani mimi naigiza. Mimi nimekuwa jote. Yaani nakwambia mimi nahangaika. Kila siku kiguna njia namtafuta mdogo wako, unipi support ya aina yoyote. Alafu unaniambia mimi naigiza. Tangu lini mimi nikawa mwigizaji? Nisikilize. Ninachotaka kukuambia ni kitu kimoja tu. Mimi nimeshachoka haya mambo kila siku kuamka kwenda kwa Emi, kurudi huku, kwenda huku, kwenda huku. Alafu hamna matumaini yoyote. Bora sasa ungekuwa unanipata support, unipi support ya aina yoyote, wewe umekaa tu.
Roni, hebu kuwa mpole bwana. Alafu mi sipendi tabia yako ya kunifokea fokea, yani hivi kitu kidogo hivi mi sipendi. Nataka nikwambie ukweli.
Haya, niambie wewe ukweli. Ni ukweli gani?
Mi tayari nishamchukua mdogo wangu.
Unasema?
Na mdogo wangu kuanzia sasa nahisi kashafika nyumbani. Hivyo tupo huru kuanzia sasa.
Ama kweli wewe akili zako ndogo. Sasa kama ulikuwa ushamchukua mdogo wako muda wote ulikuwa unaniacha nahangaika vya nini? Ina maana wewe unafurahia mimi kila siku nahangaika, naenda huku naenda huku, kumbe ushamchukua mdogo wako. Kwa nini usingeniambia?
Yaani badala ufurahi tena unafoka. Sasa maana yake nini? Kasirika.
Eh, hiyo ndio shida ya wanawake. Anakosea yeye, anakasirika yeye ili abembelezwe. Sawa? Umenuna kweli eti. Basi njoo.
Kwa sasa nina furaha kwa sababu nimeshampata mdogo wangu. Ila kitu kingine Roni, nahitaji mshawishi yenu ili aweze kuchoma uchawi wake, kwa sababu akishajua hivi tu ataendelea kufanya mambo ya kishirikina, na mimi sitaki, kwa sababu atakuzuru wewe.
Ni sawa, mimi naweza kumshawishi sana Emi, lakini pia Emi kuna kitu anakihitaji kutoka kwangu na ni kitu kigumu sana. Uko tayari nimpatie?
Kama ndo hivyo basi. Sitaki.
Basi ukweli mimi nitakachokifanya kwa Emi ni kumweka mbali tu, sina haja ya kuendelea kuwa naye karibu tena.
Haina shida, lakini kitu cha mwisho ambacho nakuahidi ni lazima nipambane naye ili niweze kumkomesha, maana mi sipendi anavyowatesa wanakijiji, kwa sababu hichi kijiji ni cha kwetu.
Sijali, niko bega kwa bega na wewe na nitahakikisha na kusaidia kwenye mpango wako.
Mapenzi yangu yote niliyokupa yalikuwa na maana yoyote?
Ye mizimu, haki ya Mungu zerwike ba. Nye mwana mdodo akufua nene. Mwana akiyesinga na maisha gangu. Sasa ndimsuka mzanuke. Haki ya Mungu tena. Uyu mwana uyu chakudaga pokili. Sasa nimekuja hapa ndimdaga mzanukile. Leka mpange kwanza na mbute ya kufuatila loni. Haki ya Mungu mzanuke nye. Chindi mdaga shemige baha. Kiwe vile vile.